Sikuvaa hii, nilivaa jezi yangu nyeusi kama huyu blaza hapa, nikaenda pale nikapewa bakuli langu la supu, nikapewa na tiketi wameweka kwenye chapati. Yaani mbinu za kivita hizo. Kadi wanaweka kwenye chapati. Chapati ni mbili. Chapati ya kwanza wanaweka kadi, chapati ya pili. Kwa hiyo tiketi alinunua tu boss. Kimya kimya watu wakawa wanafinyana finyana hivi. Tamasha zuri, tumeona kikosi cha Simba. Tulikuja kuangalia silaha zetu za kivita, tumeona kikosi, usajili unalipa. Naweza nikasema tunamshukuru bosi Mo Dewji, nadhani mimi tunaweza tukalitetea kombe letu hili la NBC msimu huu kwa sababu tumelimisi sana, zaidi ya misimu mitatu sasa tumelikosa. Mimi nadhani sasa hivi tunaweza tukaibuka kifua mbele kwenda kulitetea taji hili ambalo tumelimisi sana. Mimi nadhani tumeficha silaha zetu tusionyeshe zaidi makucha. Ndio maana hata kule mlikuwa hamuwaoni maninja wa Simba. Juzi tumkapata surprise ya kumuona ninja mmoja, tumesajili Simba kama American Ninja. Kwa hiyo vita yenyewe tunakuja kupigana hapa tarehe 8. Kwa hiyo leo kikosi kimecheza lakini kwa tahadhari na hatujafichua yale makucha yetu zaidi. Kwa hiyo tarehe 8 mtakuja kuona kikosi kizuri na kikosi chetu ambacho tumekisajili msimu huu, kikosi cha watoto wadogo wadogo. Sisi tumemsajili kocha miaka 41, watoto wadogo wadogo. Ndio maana unaona soka letu ni la kuvutia, alafu ni la spidi sana. Mpira mtu kaupata kabla hajafanya maajabu, kiungo mkabaji amekuja kufika. Ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka hiyo.
Mimi nataka niongee ukweli. Unajua wile anasema kuhusu ng'ombe. Nataka niongelee kuhusu huyu mnyama ng'ombe. Mungu alisema hivi, yoyote atochinja ng'ombe akamla namuongezea SWAWABU. Kwa subiri.
Ng'ombe nyewe mnafuga wapi?
Ngoja.
Vibudu.
Yanga sasa hivi tuna msimu hii, tuna hii trip ya tatu tunakula nyama. Tunachinja kwa ajili ya kumuomba Mungu. Sisi tulia basi, huyu angeniacha kwanza niongee.
Machinjio gani zinachinjwa
Sisi tunatafuna nyama. Mungu mnyama huko kamwaisha tumtafune. Wao hawataki kufanya hivyo vitu, wanafanya utalii. Mimi roho inaniuma, nimekata tiketi yangu nije kuona Simba anafungwa. Alafu Simba anakuja anashinda goli 2, mimi naumia, adui muombe njaa. Mimi maisha yangu nataka kuona Simba anafungwa. Mimi leo nimekosa milioni 2. Simba hii mechi angefungwa mimi ningeenda kununua hata pikipiki. Wala vitu vingine bana saa. Bana. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Wewe ni shetani unayesali, unaomba dua.
Naomba tarehe 8. Naomba tarehe 8 Yanga.
Shetani naye anasali Tanzania.
Ache basi.
Anaomba Mungu.
William, kuna mabadiliko kwenye timu yako ambayo umeona hii leo?
Unajua ndugu.
Mabadiliko makubwa sana. Siku zote ndio nilichokuwa nasema kwamba umeona maingizo yetu mapya. Unajua sisi tunatengeneza timu, lazima tuseme tunatengeneza timu. Kwa hiyo bado haina ile muunganiko wa moja kwa moja, lakini kitu ambacho kocha amekifanya kwa muda mfupi, mabadiliko ni makubwa sana. Unaona kila mchezaji anakimbia, yani kila mchezaji anafanya ile kazi ambayo kocha amemtuma. Ndio maana nasema soka letu limebadilika, limeenda kwenye sharpness kwa sababu kocha kijana, wachezaji vijana, miili nataka, akili nataka. Sisi hatutaki kile kikosi kilichopita unakuta mchezaji anaamkiwa na kocha, yani kocha mchezaji ni mkubwa kuliko kocha. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana sana tena sana.
Mmemsamehe Kibu?
Kibu tumemsamehe kwa sababu ni mtumishi wetu na ameomba msamaha. Siku zote mtu ambaye ameomba msamaha kwa kosa tunamsamehe.
Mko tayari kwa ajili sasa ya ngao ya jamii?
Tuko tayari na silaha zetu ndio mtaziona siku hiyo. Tumejaribu kuficha. Siku hiyo tutatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Kwa hiyo hatujatoa yale makucha yetu yote, ila tumetoa makucha kidogo ili kusudi tarehe 8 tujibomoe.
Wamesema tamasha limedoda hivi. Kwani leo mmepunguza nini kwenye tamasha leo?
Tamasha limenoga. Dada, ushakuona Wamasai? Kwanza leo nadhani lugha pekee ambayo nilikuwa naelewa kwenye ile lugha ni mimi tu. Si umeona hapa? Umasai mimi ni fahari yangu. Kwa hiyo kumuona Mmasai hapa ni utalii tosha. Wewe huko Dar es Salaam zaidi ya miaka sio 6 7 haujawahi kuona Wamasai. Kwa hiyo ni fahari. Ahmed Ally pale ambako aliwekwa lile jeo akaa anatolewa kwamba ufalme ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa king. Anatolewa ile sasa nafasi ya kuwa nani Olaiboni kuwa nafasi ya ufalme. Ndio maana unaona anavuliwa vazi na mama kwamba nenda ukatafute maisha. Simba mwenyewe naye alikuwa kwenye hali mbaya, sasa hivi Simba ndo ameachiwa kwamba nenda ukatafute maisha yako na malisho mapya.
Waachie wananchi wasafishe, kesho waje uwanjani.
Ngoja tuwaachie wasafishe, wao wamezoea kuweka uchawi uchawi, kwa sababu unasafisha nini? Benjamin Mkapa iko vizuri, Benjamin Mkapa ni salama, atakaye na aje. Asante.
Njoo kwanza, njoo toka nje, tutajua tunafanyaje. Angalia mbele. Huku upande huu, njoo. Alie. Njoo bana. Wewe Mwarabu ndio ukosi.
Tayari. Namba yangu Yosefu.
Kwa tuma.
Unaona namba ngapi?
Kwa sifa.